Miradi yetu ya maji kwa wilaya ya Ileje sasa hata kununua koki ya bomba wanategemea serikali ndio ije inunue koki, wakati serikali imesha invest kwenye miradi mikubwa na kwa gharama kubwa. Miradi hii ni ya kwao. Jina naitwa Engineer Andrew Tesha, ni meneja wa RUWASA wilaya ya Ileje. Hali ya upatikanaji wa maji katika wilaya ya Ileje kwa sasa ni takriban asilimia 56.9, ambapo tuna miradi mingi ambayo inaendelea na utekelezaji. Tunayo miradi ambayo iko kwenye mpango unaitwa lipa kwa matokeo ambao unaitwa Payment by Results. Alafu tuna mpango mwingine ambao inaitwa programu kwa matokeo ambayo inaitwa P4R. Ndani ya mpango hiyo serikali inaendelea na utekelezaji wa miradi mingi. Kwenye mpango wa lipa kwa matokeo PBR, serikali inaendelea na utekelezaji wa miradi kwa wilaya ya Ileje takriban miradi 6. Mradi wa Mtula, mradi wa Malangali, mradi wa Ibungu, mradi wa Sange sekondari kule kwa maana kijiji cha Sange, mradi wa Nguruguru, mradi wa Ibungu na mradi wa Igumila. Ambapo kwenye mpango huo wa lipa kwa matokeo PBR, Payment by Results, tunategemea takriban wananchi 11,296 ndani ya wilaya ya Ileje watanufaika na watapata huduma ya maji. Pia katika huo mpango tumeendelea kufanya ukarabati wa visima vifupi. Kuna vijiji takriban 4 pia ambavyo tumeendelea na ukarabati wa visima ambavyo vilikuwa havifanyi kazi. Mpaka sasa sisi kama wilaya tumesha karabati visima katika kijiji cha Ibezia ambacho kilikuwa hakitoi huduma karibu miaka miwili sasa, lakini kwa sasa hivi kinaendelea kutoa huduma kwa wananchi. Tumekarabati pia kisima cha Msia ambacho nacho kwa kipindi kirefu kilikuwa hakitoi huduma ya maji, kinaendelea kutoa huduma ya maji sasa hivi, wananchi wanapata huduma pale. Tunaendelea na ukarabati wa visima vingine viwili, kimoja kipo kijiji cha Wapogolo na kingine kiko kijiji cha Yenzebwe. Lakini pia kama nilivyosema mwanzo, serikali inatekeleza programu nyingine ya inaitwa P4R, programu kwa matokeo, ambayo kwenye hiyo programu pia serikali inajenga kwa wilaya Ileje, serikali inafanya upanuzi wa miradi kadhaa. Kati ya hiyo miradi tunayo mradi unatoka Ikumbiro kwenda Msia, alafu kuna mradi mwingine tunafanya upanuzi kutoka kijiji cha Mlale kwenda Yuri. Tunao mradi mwingine tunafanya pia upanuzi kutoka kijiji cha Ndola kuja mpaka Yenzebwe, alafu kuna upanuzi pia wa mradi wa kijiji cha Ilondo, ambapo kwenye miradi yote hii inaendelea kutekelezwa, iko kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Baadhi ya maeneo tayari bomba zimeshafungwa, tunategemea kuanza kufanya majaribio, na kuna baadhi ya maeneo wanaendelea na uchimbaji na ulazaji wa bomba kwenye maeneo ambayo kwenye vijiji ambavyo nimevitaja. Tunategemea kabisa kwamba kukamilika kwa miradi hii pia ya hiyo nimesema P4R, hii program ya pili ya P4R, wananchi takriban 24,473 ndani ya wilaya ya Ileje watapata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo tunatumaini kwamba kufikia mpaka mwisho wa mwaka huu, kama ilivyo malengo ya serikali na ilani ya Chama cha Mapinduzi, basi wilaya ya Ileje itakuwa imeongeza asilimia upatikanaji maji kufikia asilimia 90. Kwa ujumla wake hiyo ndio picha halisi ya hali ya huduma ya maji ndani ya wilaya ya Ileje. Labda niseme pia kwamba kimsingi kuna mabadiliko makubwa sana sasa kutoka hii idara ya maji kutoka kuwa chini ya halmashauri na sasa kuwa chini ya Wizara ya Maji moja kwa moja, kwa maana ya kuwa chini ya Katibu Mkuu Wizara ya Maji na kuwa chini ya agency ya RUWASA. Tumekuwa na utekelezaji wa papo kwa papo.
Kwa mfano mpaka sasa hii miradi niliyosema ya PBR, Payment by Results, serikali kwa wilaya Ileje imeleta takriban milioni 446 ambazo tayari zimeanza kutekelezwa kama nilivyokuambia, nilivyotamka awali. Lakini pia serikali ndani ya muda huu mfupi kwenye hii miradi kwa mfano ya P4R, serikali imeleta takriban shilingi bilioni 1 na milioni 366 ambazo tayari zimeshaletwa kwenye wilaya Ileje na tayari utekelezaji unaendelea. Kwa maana sasa hivi tu kwa maana ya hii P4R tuko kwenye hatua ya manunuzi ya vifaa kwa ajili ya ujenzi wa miradi hiyo. Kwa hiyo utaona hapo kwamba serikali sasa kwa kweli kwa kupitia RUWASA kama agency imekuwa ikifanya ikitekeleza yote ambayo inaahidi kwa wakati. Pesa sasa zinapatikana kwa wakati. Kwa hiyo ni swala sasa la utekelezaji. Ombi langu kwa wananchi, serikali kama nilivyosema imeingiza billions of shillings, mabilioni ya shilingi hapo kwa ajili ya hii miradi ya maji. Hii miradi ikijengwa isipokuwa endelevu, maana yake hiyo ni changamoto. Sasa ombi langu kwa wananchi, tunazo changamoto kule kwenye vijiji. Kuna baadhi ya maeneo wananchi wanalima kwenye vyanzo vya maji. Kwa mfano tumekutana na changamoto hiyo maeneo ya vijiji vya Itare kule. Kuna vyanzo ambavyo wananchi wanalima na kulishia mifugo kwenye kunyweshea mifugo kwenye vyanzo vya maji. Pia eneo la hata kijiji cha Nguruguru tumekutana na changamoto ya namna hiyo. Vyanzo vya maji vinaharibiwa, wananchi wanalima karibu na vyanzo na wanalishia mifugo. Tumetoa maelekezo kwa viongozi wa maeneo husika, kwa maana ya watendaji, mheshimiwa diwani, kwamba na zile ODC wahakikishe kwamba ndani ya maeneo yale ambayo yanakuwa na vyanzo vya maji basi wananchi wasifanye shughuli zozote za kilimo au za kijamii ndani ya zile mita 60. Lakini pili, tumeendelea pia kuomba, kuna baadhi ya maeneo machache ambako tunakutana na changamoto ambazo wananchi pia wana miundombinu wakati wanafanya shughuli zao za kilimo. Kwa tunaomba pia wananchi hawa wajitahidi wakati wanafanya shughuli za kilimo kwamba kuna maeneo ambayo kama kwa sababu bomba zetu tunaweka alama sehemu ambayo pita bomba, basi wajitahidi kuepuka kufanya shughuli za kilimo kwenye maeneo hayo, ili basi juhudi za serikali ya awamu ya 5 zisipotee. Tunategemea kabisa kwamba baada ya awamu hii kuisha, tunategemea kwamba wananchi hao waendelee kupata huduma ya maji safi na salama na huduma ambayo itakuwa endelevu. Changamoto nyingine kubwa kidogo kwenye miradi yetu ya maji kwa wilaya ya Ileje, kwa kweli mwamko wa wananchi kuchangia huduma ya maji umekuwa mdogo sana, kiasi kwamba tunatengeneza hizi jumuiya tunaita COUSOS ambazo sasa hivi zinaitwa CBOs. Kwa hii sheria mpya ya maji ya namba 5 ya mwaka 2019 imezitambua kama CBOs. Wananchi kwenye vijiji baada ya miradi kutengenezwa pamoja na kupewa ufahamu wa uendeshaji wa miradi hiyo na zile hizo CBOs kuundwa, tuna changamoto ya wananchi kuto kuchangia huduma ya maji, kiasi kwamba inapofikia kwenye swala la matengenezo inakuwa ni changamoto kubwa. Yaani inafika sehemu sasa hata kununua koki ya bomba wanategemea serikali ndio ije ije inunue koki, wakati serikali imesha invest kwenye miradi mikubwa na kwa gharama kubwa. Kwa hiyo tunaendelea kuelimisha jamii wajibu wao kwenye miradi kama hii ili kuifanya endelevu. Lakini pia tunatoa wito tu kwamba miradi hii ni ya kwao, basi ni vyema wakaitunza, wakaichangia ili iwe endelevu.